Tell us idea ya kumweka Mwana FA kwenye this record na pia ilikuwaje? Alikuta tu ngoma studio ulimtumia au ilikuwaje mpaka hii collab imehappen?
Nilipita Switch pale miaka kama miwili nyuma hivi.
Okay.
Yeah, nimerekodi wimbo na baadaye nikawa namsikia FA, yani nasikia flow zake ndani. Kwa hiyo nikamtumia, nikashare na akarespond, akapenda kitu ambacho nimefanya. Na ilikuwa haraka sana kuja studio.
Mhm.
Nafikiri kesho yake tu akaja studio. Tena mimi sipo studio.
Okay.
Yes, yani alikuja studio.
Akakusurprise.
Baadaye akaniambia niko hapa.
Yeah.
Nimemkuta anaendelea kufanya. Kwa hiyo tukaendelea kufanya kazi na nini, mzigo ukawa umekamilika.
Okay.
Kizuri ni kwamba mimi na naibu waziri mheshimiwa
Mheshimiwa, yeah.
Mheshimiwa.
ni watu ambao tuko karibu. Kama ambavyo tunavyomjua FA ni mtu wa kila mtu.
Sahi.
Umeelewa lakini tuna ule utanga wetu pia tunao, kwa hivyo ni watu ambao tunasikilizana muda mrefu, unajua tuna vikao vyetu, akija Tanga
Yeah.
Mm.
tunakaa, tuna nini hivyo. Kwa hivyo imekuwa rahisi.
So imechukua miaka 2 ngoma imekaa ndani.
Imechukua miaka miwili kutoka kwa sababu FA bado hakutoa go ahead ya ngoma kutoka.
Yeah. Okay.
Yes, ni yeye. Lakini kila no sahihi.
Alikuwa kuna vitu anataka abadilishe au?
Alikuwa anataka kubadilisha vitu, kila akisikiliza anarudi, unajua tena FA ni mtu ana tabia kama zangu. Yaani mimi naweza nikakaa na wimbo miaka hata mitatu, nikaja ku release watu wakajua umerekodi jana.
Yeah, una sound so fresh by the way.
Yes, yeah, unaona kwa sababu unajisikiliza sana, yani unajikosoa sana mpaka ujipate ile perfect.
Yeah.
Mhm.
Ingawa mtu mwingine ukimpa akisikiliza anaona uko sawa, lakini wewe kuna vitu vyako ndani bado hujavipata.
Sound so fresh.
The Switch.